Kabla sijaanza elimu ya taasisi ya watu wazima, nilikuwa nasoma Nyumbu Sekondari ambayo ipo Kibaha. Changamoto iliyonikuta katika elimu ya shule ya Nyumbu, nilikuwa nimepata ujauzito. Nilipopata ujauzito nikashindwa kuendelea na shule 2018. Nikawa nimekaa nyumbani takribani miaka 5 nikiwa nalea mtoto nilipojifungua. Nikapata taarifa ya hii programu ya elimu ya watu wazima 2023. Ndio ni mwaka nilioanza programu hii. Namshukuru Mama Samia ambaye alianzisha programu hii, imenisupport kwa kiwango fulani kikubwa ambacho kimeniongoza mwanga wangu. Nilikuwa sikutegemea kama nitarudi tena shuleni kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa, sikuwa na supporter yoyote ya kurudi mimi shuleni. Lakini kupitia programu hii sasa hivi najiona nipo katika level nyingine ambayo sikuwa nayo mwanzo. Nashukuru taasisi nayo kwa kutupa fursa hii ya kurudi tena shuleni. Pia na wasii ambao walioko nyumbani, walioko na changamoto mbalimbali kama ya kwangu ya ujauzito, wengine magonjwa, wengine ni shida za hali ya duni, na washauri kuja kuanza elimu hii kwa sababu ni fursa ambayo inasaidia wasichana kwa kiwango kikubwa ambacho kitakufanya utimize malengo yako kama msichana. Ndoto yangu niliyokuwa nayo mimi ni kusoma nije kuwa daktari ambaye nitakayekuwa nakuja kutibu, lakini ninachotamani na ninachoahidi serikali kwamba kupitia mradi huu nitasoma, nitafika mbali na kufikia malengo yangu niliyokuwa nayo toka enzi utoto wangu. Pia naishukuru Wizara ya Elimu kwa kutupa fursa hii tena kurudi mashuleni. Ninaishukuru sana kwa kuwa imetufanya mwangaza kwa watoto wa kike na wa kiume waliopata changamoto mbalimbali. Hatimaye tutaenda kutimiza malengo yetu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.